Shida gani? Ni nini? Ni kitu gani? Mbona unapiga makelele?
Wewe sasa una shida gani? Eh? Una tatizo gani? Wewe nakuuliza wewe una hema hema kama kijuru, una shida gani? Eh?
Wenyewe.
Karibu.
Jamani wenyewe.
Karibu bwana.
Za saizi hapa.
Salama, karibu tupo.
Wazima.
Namshukuru Mungu, sijui nyie tu.
Na sisi pia tuko vizuri, tunamshukuru Mungu hivyo hivyo. Naona mbona mniamki? Na siku hizi ufunzi watoto kuamkia wazee.
Nawe umeanza shida zako ukifika tu.
Sasa kwa nini nisiamkiwe? Na unavyokaa unawafunza watoto kuto kuamkia watu wazima. Sasa ni haki yangu kuamkiwa lakini. Maana kwa umri wangu si kama kuna anayenifaa hapa kwa.
Wewe.
Na huyo hana shida gani? Wewe una matatizo gani wewe? Wewe sina kuuliza una matatizo gani? Haya bwana, nimepita kuwasalimia, lakini jueni kwamba sheria miyeyusho inaendelea. Baki salama.
Haya bwana, karibu tena.
Haya haya.
Mimi sipendi mazoea na huyu mzee. Yaani naona kama vile unamkaribisha karibisha kama ndugu yako hivi yani. Mimi sitaki. Utakuja kulaumiana kwa sababu ya huyu mzee. Na wewe. Hiyo swala la kuwa unalala mchana afu unaanza kutupigia makelele sipendi. Wewe yaani umekuwa ni mtu wa kulala mchana, ndio maana unaota vitu vya ajabu ajabu. Unatutoa huko tuko tunakuhangaikia ili mradi wewe ule upendeze ukae vizuri, wewe unakuja kutushtua shtua unatupigia makelele. Ndio nini? Eh?
Wewe una matatizo. Yaani sasa yule mzee akija hapa mimi nimfukuze?
Mama, sio swala la kumfukuza. Ila sitaki mazoea na huyu mzee. Mimi ndio mwenye mji hapa. Sitaki mazoea kabisa mama. Tutakuja kulaumiana. Na sio kama mmenielewa vizuri.
Ni kweli mama.
Ukweli gani wewe naye?
Vile nilivyokuwa nimelala hapa nimeshtuka. Nimemwona huyo mzee kavaa hivyo hivyo, alikuwa ananibaka usingizini.
Unasemaje wewe? Mimi acha uongo. Hiyo tu ni kwa sababu ya kulala asubuhi. Ulionaga wapi mtu anaota ndoto za asubuhi asubuhi hizo? Ulizionaga wapi?
Ni kweli mama.
Mama, naomba uweke kwenye akili.
Ujambo wewe, uhali gani?
Si jambo, sijui wewe.
Mimi niko vizuri kweli.
Mimi nataka maji mimi.
Sasa mbona hujaniamkia?
Hey. Yaani tu kila siku ukitaka unataka shikamoo. Wewe ti marahaba.
Marahaba. Hapo hapo. Ama umri. Sasa wewe, ebu lile swala langu umefikia wapi kwani? Lile swala langu kwani ulikumbuka?
Swala gani tena hilo?
Wewe lile kipindi kile tupo msibani. Nafikiri nilikunongoneza pale ulikuwa unalia na ukaelewa.
Swala gani hilo tena?
Lile swala la mapenzi. Ha! Kwani uelewi?
Wewe mzee una matatizo gani wewe?
Matatizo? Hivi haya matatizo wewe unayaona wapi mfano? Hayo matatizo unayaona wapi? Mimi sina tatizo lolote. Maana nimekuja kugundua ukikaa bila mwanaume unamkumbuka mmeo. Sasa wastahili kukaa na mimi. Waelewa? Wastahili kukaa na mimi.
Yaani wewe zima mimi nikae na wewe. Hivi wewe mzee, hivi una majaribu gani kwanza wewe? Ha?
Majaribu tena.
Yaani sio matatizo gani? Yaani mimi mume wangu ana wiki 4 kafa. Hapo unakuja kuniambia masuala ya kipumbavu ya hivyo. Wewe mzee una matatizo gani wewe?
Zezima nimekuzaa mimi. Kakuzaa babako ndo Zezima. Mimi mwenyewe nakuomba shikamoo unaninyima. Ina maana mimi kijana katika vijana wengine. Unanichukulia poa.
Sasa sikia nikwambie, yaani mimi hata siku nyingine usirudie.
Kwanza nisikilize vizuri.
Wewe usinipe hasira, kubali.
Tena ninavyokuambia, tena nimekwambia hivi, sitaki kwanza leo usinifuatilie. Yaani sitaki kabisa. Tena uniache kabisa kama jinsi nilivyo. Hebu nipisha njia mimi nipite niondoke zangu mimi.
Usinitie hasira. Usinitie hasira nakwambia, usinitie hasira mimi.
Kizee kizima hicho ovyo kione jinsi kilivyo.
Nani?
Hasira nini? Yaani useme kwanza ile tena unikome sitaki.
Hey, kubali hilo swala wewe, kubali.
Tena usinizoee wewe mzee wewe. La, mzee mzima ovyo hutaki kujielewa wewe.
Hey, kubali. Sasa shauri yako nakwambia, sheria na miyeyusho inaendelea kwako.
Hivi wewe mzee wewe mlango umepeleka wapi? Sikiliza nikwambie, huo mlango kama uchukua huo, naenda kumwambia mtoto wangu atakuonyesha kazi wewe.
Sheria na miyeyusho inaendelea.
Hey. Huyu mzee mbona amechukua nyayo zangu? Anazipeleka wapi huyu mzee? Wewe mzee! Wewe sikiliza nikwambie kwanza. Simama basi ngoja nikukubalie, simama nikwambie. Wewe mzee.
Wewe mzee. Wewe mzee akiza. Wewe mzee, wewe mzee. Wewe mzee. Unajifanya kama vile unisikii, mimi napiga kelele huko ndani kumbe umetulia tulia huko ndani. Toka nje. Wewe mzee. Mzee vipi huyu? Unaniona mimi nacheza mpira hapa? Toka nje.
Wewe kijana. Wa hali gani wewe? Ha? Kuto unapiga makelele toka umetoka huko, makelele tu. Hapa ni nyumbani kwako. Toa tatizo. Wa hali gani wewe? Kazi unakaa tu kuharibiana kazi za watu hapa ndani. Mtu anafanya shughuli zake halafu unamharibia. Wewe shida ni nini?
Nisikilize mzee. Huu ushirikina na ushirikina wako mimi sina hofu nao.
Umemeza nini
Unanisoma vizuri?
wewe?
Hapa kuna kitu kimenileta hapa. Unanisoma? Wewe unakuchukua udongo kwenye sehemu ambayo mamangu amekanyaga. Eh? Unataka kufanya nao nini sasa?
We mtoto, hebu chunga mdomo wako.
Mimi siwezi kuchunga mdomo wangu, mdomo ni wa kwangu, nitauchungaje sasa? Sikiza mzee, tutakuja kukorofishana katika hiki kijiji.
Eh?
Mama yangu akikutwa na chochote mzee, tutakula sahani moja mimi na wewe. Mbona unaleta masuala ya kichawi katika hiki kijiji? Wewe mzee vipi wewe? Umekosa wa kuroga, mbona unafuatilia familia yetu? Tulikufanya nini wewe? Mbona unaifuatilia sana?
Sasa na wewe hebu nisikilize. Nasema yaliyo mengi waulize wazazi wako, ndio watakao kuambia kama mimi ni nani. Ila kaa ukijua kwamba sheria miyeyusho inaendelea.
Sikiliza wewe mzee. Wewe kama unapita juu, sisi kuna wengine wanapita chini. Ile miyeyusho na sijui nini nini itaendelea na wewe itaendelea kwako. Kwa familia yako wewe mshenzi tu. Mpuzi tu wewe mzee. Unakaa unatuletea masuala ajabu ajabu. Na nikirudi hapa.
Mama yangu, mimi nikifikiria vizuri, sio mara kwanza wala mara pili mdogo wangu kutaja hili swala kwamba anamuota yule mzee. Na anamuota kwa jambo hilo hilo moja. Na baada ya hapo hali ya mdogo wangu imekuwa kama hivi. Mama, kwa nini tusitafute jinsi gani ya kuweza kuona? Inaonekana hata yule mzee anahusika kwa hili swala la mdogo wangu mama. Unajua kuna kauli ambayo yule mzee anaipenda sana kuitamka, kwamba sheria sijui na kanuni sijui vitu gani itaendelea. Na nikumbuka kipindi mimi nimekwenda kwake na hiyo tamko tena aliitamka. Mama, kuna kitu ambacho kimejificha ndani yake hapo. Mama, naomba uniambie, labda wewe unajua kinachoendelea, kwa sababu ni tamko ambalo yeye analitaja sana.
Mwanangu, haya tumwachie Mungu tu, kwa sababu tangu ule mzee achukue nyayo zangu, mimi mwenyewe hali yangu najua mwenyewe. Najisikia vibaya sana mwilini mwangu, yani nasikia yani ni siri yangu tu wanangu. Yaani ninavyosikia mwilini kinavyonitembea mwili mzima, mimi sina amani. Sasa nikisema nianze siku kuyatafuta, nitavunjeni moyo wanangu. Ndio acheni tu, mkabidhi tu Mungu.
Mama, hiki kitu huyu mzee anachokifanya, ipo siku atakilipia. Ipo siku tu. Hey Mungu. Huu mzigo unaonipa mbona ni mkubwa sana katika maisha yangu. Naelemewa Mungu, nisaidie. Mama. Mama, shida nini? Mama. Mama. Mama, shida nini mama? Eh? Mamangu. Mama. Niko hapa mama, niko hapa kukuta. Mama. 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 Mama, shida ni nini? Naomba niambie shida ni nini? Shida ni nini mamangu? Eh? Mama. Mama. Naomba niambie shida ni nini? Niko hapa kijana wako, niko hapa. Naomba niambie shida ni nini mamangu? Mama. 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 Mama, ni nini mamangu? Niko hapa kijana wako mama. Niko hapa. Hakuna chochote kitachokukuta. Mama, unaumia wapi mama? Basi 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 basi. Basi niko hapa. Hakuna chochote kitachokukuta. Niambie, niambie. Shida ni nini mama? Mama, niko hapa kijana wako mamangu. Naomba tulie, naomba tulie. Niko hapa. Nitabeba kila kitu mamangu. Naomba uniambie. Nakusikiliza mamangu, nakusikiliza. Mama, wewe ndio kila kitu katika familia. Usitufanyie hivyo. Wa kwanza ndio ameondoka. Sasa wewe ukiondoka itakuwaje mamangu? Nakuomba tulie, naomba utulie. Tutakupeleka hospitali, utapona mama. Umesikia? Hebu angalia msala nilionao. Bado mdogo wangu bado anaumwa na ukiumwa mimi nitaishije mamangu? Naomba utulie.
Naomba tulie mamangu, naomba tulie, utapona.
Kayanda. Kayanda mwanangu. Kayanda mwanangu.
Ndio mama.
Mwanangu. Yangu ni ngumu.
Mama. Mama nakuomba, naomba uvumilie, naomba nitakupeleka hospitali utapona mamangu.
Kayanda mwanangu.
Ndio mama.
Kaa mbali na huyo mzee mwanangu. Hali yangu ni ngumu mimi. Mchunge dada yako. Mwachia dada yako.
Mama, nitafanya hivyo mamangu. Nitawachunga nyinyi wote na hakuna chochote kitachokutokea mama. Wala usihofu. Niko hapa kijana wako. Hakuna chochote kitachokutokea mama.
Hali ilikuwa inamtokea dada yako mwanangu. Ndio hali ilikuwa inanitokea mimi. Kayanda, naona kama naitwa mimi. Kuchunga dada yako huyo hapo Kayanda.
Hapana mama, hapana. Mama, hakuna sehemu utakokwenda mama. Mama, nitakuchunga, hakuna yote anakuchukua mama yangu. Hakuna. Mama nani? Mama, hakuna yote anaweza kukuchukua hapa. Nani ataweza kukuchukua mama yangu? Mama, nini mama? Mama. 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 Mama, naomba tu. Mama. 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 Mama, si kweli mama. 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 Mama yako mzazi mama. Kwa nini mama yako unafanya hivyo mama? Kwa nini umeniacha mwenyewe mama? Angalia mzigo unaniachia mama. Kwa nini wazazi wangu mnanifanyia hivyo mama? Mama. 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 Kwa nini umefanya hivyo mama yangu? Kwa nini umeniacha mwenyewe mama? Mama! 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 Mama, naomba uinuke mama. Mama! Mama, umeniacha mwenyewe mama. Mzigo nitaweza mwenyewe mama yangu.
Sheria miyeyusho inaendelea.